Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salamu abdihi istafa wa ala khairi nabihi istafa. Amunazil alayhi min rabbih laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala mubtalan illa afaita, wala asiran illa yassarta, wala aziban illa zawwajta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Yaqulu Mawla subhanahu wa ta'ala: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala, tumeelezwa ndani ya Qur'ani kuwa hizi ni katika aya za mwisho zilizoshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-yawm, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, tumeikamilisha dini yenu kwa kumtuma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na tumeitimiliza. Allah anasema neema yangu kwenu nyinyi. Hapa neema pia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Tunamuomba Allah asitufishe isipokuwa tufe katika Uislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah amesema msife isipokuwa mufe mnasema la ilaha illa Allah. Hajasema wala tuladanna illa wa antum muslimun, wala msizaliwe isipokuwa na nyinyi ni Waislamu, kwa sababu kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa Muislamu. Wazazi wake ndio wanamtia yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, ndio wanamtia katika Ukristo au wanamtia katika Uyahudi kubatizwa, ama wanamfanya awe majusi mwabudia moto. Na kipaji si kuimba mziki, kipaji sio kuwa ekta mzuri, kipaji cha uhakika ni kufa hali ya kuwa unasema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ukafanya juhudi, ukafanya mihanga, imani yako yote ukawa unapigania ufe na la ilaha illa Allah. Ndo atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Asha ba'da hadhihi 35. Baada aya hii Mtume aliishi siku 15 kutoka katika mji wa Makka. Yauman walamma nazala qawluhu ta'ala, iliposhuka sasa aya ya mwisho kushuka katika Qur'ani, haya hii sikilize: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hii ndo aya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku 35 akaishi. Kisha baada siku hizo ikashuka aya nyingine, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtakayorudishwa mbele ya Allah subhanahu. Asha baadaha 21 yawman, akaishi siku 21 katika uhai wake. Wa hadhihi al-aya akhiru ma nazala min al-Quran. Hii wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ndo aya ya mwisho iliyoshuka katika Qur'ani, duna khilaf. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'da nuzuliha, baada kuwa imeshuka aya hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam basi saida yawman min al-minbar, akapanda katika mimbar, khataba fabakat minha al-uyun, Mtume akatoa khutba, watu wakalia, wakalia sana kwa khutba yake. Wawajalat minha alqulub waqsha'arat minha alabdan wabashara wa andhara, miili ilitikisika, kisha akabashiria, kisha na akaonya. Na imepokelewa na Abbas radhiallahu ta'ala anhuma annahu lamma qaruba wafati nabii salatu wassalam, alipokuwa Mtume amekaribia kutaka kufa, amara Bilalan, Alimwamrisha Bilali radhiyallahu an an yunadi nnasa lis-sala, awaite watu kwa sala. Akaanza Bilali, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fanada, aliponadi, fajtama almuhajiruna wal ansar, muhajirin na ansari wakakusanyika, ila masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akaingia na yeye, wasalla rak'ataini khafifataini, akasali Mtume sallallahu alayhi wasallam raka mbili zilizokuwa nyepesi binnas. Thumma sa'ida almimbar, kasalisha watu raka mbili nyepesi, kisha akapanda katika membari Mtume. Fahamida Allah, akasema alhamdulillah, wa athna alayhi, akamsifu Allah. Wa khataba khutba baligha wajilat minha alqulub wabakat minha aluyun, akatoa khutba ilikuwa nzito, watu wakashindwa kuchanganyikiwa, yani hawajui nini wafanye kwa khutba aliyoisema Mtume Muhammad. Kisha akasema, ya ma'shara almuslimin, enyi Waislamu, inni kuntu lakum nabiyan, mimi kwenu nilikuwa ni mtume mtukufu wa daraja, wa nasihan, kisha ni mwenye kutoa nasaha kwenu, wadaiyan, na mimi nilikuwa ni mlinganizi kwenu, ila Allahi biidhni, kwa Allah, tena yeye ndo amenipa kazi hiyo. Wa kuntu lakum kal akhi, na mimi nyinyi Ansar na Muhajirin kwenu nilikuwa ni kama kal akhi mushfiq, kama kaka alikuwa na huruma kwa ndugu zake. Wal abu rahim, na mimi nilikuwa kama baba mwenye ruhuma kwa watoto wake. Kisha Mtume akasema, man kanat lahu indi almadlama, indi madlama, yoyote kati ya nyinyi iliyokuwa nimewahi kumdhulumu, faliyaqum, leo hii asimame, waliyaktasa minni qabla alqisasi fi yaumi alqiyama, anilipizie kisasi nilichomfanyia ubaya kabla siku ya kiyama kufika. Sallu ala nabii. Falam yaqum ilayhi ahad, baada ya kusema maneno hayo hakuna yote aliosimama, hatta qala thania wa thalitha, mpaka akasema mara ya pili na mara ya tatu. Faqama rajulun yuqalu lahu Ukasha ibn Muhsin, akainua mkono bwana mmoja akasimama, alikuwa anaitwa Ukasha ibn Muhsin. Fawaqafa baina yadi nabii alayhi salatu wassalam, akasimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Ukasha akasema, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, namtolea fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili yako. Laula annaka nashattana marra ba'da marra ma kuntu uqaddimu ala shay'in min dhalik. Akaambia Rasulullah, umesema mara tatu ulomkosea asimame a revenge. Lau ungekuwa hujasema mara tatu basi mimi nisingesimama, lakini ya Rasulullah ulinikosea, ulivyonikosea na mimi sikubali, lazima nilipize kisasi. Kuntu ma'aka fi ghazwa Badri, Mtume anambia wapi nimekukosea? Naomba nilikuwa pamoja na wewe katika vita vya Badr. Jarat naqati naqatuk fanazalta inda an-naqa wa danawta minka hatta aqbala fakhdhaka farafa'ta al-qadhib alladhi tadribu bihi an-naqa. Tulikuwa katika safu, mnyama wako na wangu karibu, mimi nimezidi kidogo, ukachukua ile fimbo ambayo unampigia mnyama wako, lisur'a fil mashi wa darabta bihi khasarati fala adri a'amdan kana minka ya Rasulullah am aradta bihi darbu naqatak. Anasema ulivyokuwa unakusudia kupiga, sijui ya Rasulullah kama ulikusudia kunipiga mimi au ulikuwa umekusudia kumpiga mnyama wako, lakini sikubali kwa kitendo ulichonifanyia, lazima nilipize kisasi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, taala alayhi wasallim hashan ya Ukasha an ya'tamiduka ya Rasulullah bidharb. Sahaba wana Ukasha anambia Rasulullah, nataka nilipize kisasi. Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam li Bilal, Mtume alipomwona Ukasha amesimamia msimamo wake akamwambia Bilal, intaliq ila manzili Fatima, Bilal nenda katika nyumba ya mtoto wangu Fatima. Faatini biqadhi. Fakharaja Bilal min almasjid, Bilal akatoka kaagizwa aende akachukulia ile bakora mtume alikuwa anapigia mnyama. Bilal akatoka msikitini, wa yadahu ala rasi, na mikono yake ameweka kichwani. La ilaha illa Allah.
Yani Ukasha neema yote Mtume aliyoifanya anataka kulipiza kisasi. Faqala hadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a'ti alqisas min nafsi. Faqara baba Fatima. Bilal alipofika katika nyumba Sayyidina Fatima akabisha hodi. Faqalat Fatima akasema, man ala albab, nani alikuwa yuko mlangoni? Faqala ji'tuka liqadhibi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimekuja kuchukua kile kifimbo cha Mtume. Faqalat Fatima, Bilal, ma yasna'u abi lilqadhib, baba anaenda kutumia kufanyia nini hii? Faqala ya Fatima, inna abaka yu'ta alqisas, babako anaenda kupigwa kulipiziwa, min nafsihi. Faqalat Fatima ya Bilal, Fatima akamwambia, Bilal, man alladhi yutibu qalbuhu an yaqussa min rasulillah, nani roho yake itatulia amlipizie kisasi babangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha Bilal alqadhib wa dakhala almasjid wa dafa'a alqadhib ila rasulillah warasuli dafa'a ila alukasha. Akampa Mtume akamwambia ni hii, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipopokea na yeye akampa Ukasha ampige. Falamma nadharahu Aba Bakrin wa Umar, Aba Bakrin alipoangalia Ukasha amechukua fimbo pamoja na Umar, qama, wakasimama. Faqala, akasema Aba Bakri na Umar, ya Ukasha, Ukasha, nahnu baina yadayka faqtas minna, sisi tumesimama mbele yako tupige badala ya Mtume. Wala taqussa min an-nabi alayhi salatu wassalam, Mtume usimpige, sisi tutakubali tupige kwa ajili yake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema iquda iquda, kaeni chini ya Bakar, qad arafa Allahu ta'ala makanukuma, Allah kishajua mnajitoa kwa ajili yangu. Faqama Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Ali naye akasimama akamwambia, ya Ukasha, ewe Ukasha, ana fil haya baina yadi nabi alayhi salatu wasalam, mimi ndo mtume na mtume ndo mimi, uhai wangu wote nimeutoa kwa ajili ya mtume. La yutibu qalbi an tagussa min rasulillahi salatu wasalam, haiwezekani moyo wangu utulie umpige mtume na mimi ndugu yake niko hapa. Fahadha dhahri, huu mgongo wangu. Ali kakunja mgongo wake, wa batni, na hili tumbo langu. Faktassa minni biyadik, nipige mimi sasa kwa mkono wako. Wajuludni biyadik, nipige. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, ya Ali, qad arafa Allahu makanuka wa niyatik, Allah kishajua daraja yako Ali, kishajua na nia yako. Fagama al-Hasan wal Husain sibtai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akasimama Hasan na Hussein wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, wakasema, ya Ukasha, ewe Ukasha, alasta anta taarifna ana sibta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sisi hutujui kuwa ni wajukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walqisasu minna kalqisasi min rasulillah, ukitupiga sisi ni sasa na kumpiga baba yetu au babu yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasan na Hussein yabkian, Hasan na Hussein wakaanza kulia. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam lahuma gu'uda ya gurbati aini ya gurrati aini, akawaambia kaeni chini enyi vitulizo vya macho yangu. Hasan na Hussein wakachanganyikiwa. Thumma qala an-nabi alayhi salatu wassalam ya Ukasha, kisha Mtume akasema kumwambia ewe Ukasha, idhrib in kunta dhariban, nipige sasa. Mtume kakunja tumbo lake, nipige ikiwa we mpigaji. Faqala ya Rasulullah, kabla Mtume kukunja nguo yake, Ukasha akamwambia dharabtani wa ana ar thawbi, uliponipiga ya Rasulullah mimi nilikuwa sina nguo, tumbo langu lilikuwa wazi. Sasa itakuwaje wewe umeacha tumbo lako umefunika vipi? Kisasi kitakuwa kijakitimia. Fakashafa Rasulillah an thawbi, Mtume pale pale akafungua nguo yake. Fasaha almuslimuna bilbuka, Waislamu wakaanza kulia, la ilaha illa Allah, lasna rabbu siwak wala ma'budun ghayruk Raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyyan wa rasula. Subhanallah adada khalqi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Fabaka almuslimuna fasaha almuslimuna bilbukaa, Waislamu wakalia. Falamma nadhara Ukasha ila bayadhi jismi rasulillah, Ukasha kaangalia ule weupe wa tumbo la Mtume, inkabba alaihi, akalikumbatia tumbo la bwana Mtume, fimbo inatetemeka ikaanguka chini. Waqabbala dhahra, akageuka nyuma akamshumu mgongo wake Mtume. Waqala fidaka ruhi ya Rasulallah, akamwambia natoa fidia roho yangu ewe Mtume wa Allah. Man yatibu galba an yaktasa minka ya Rasulallah, nani atakayeridhika roho yake itulie kukupiga ya Rasulullah? Hamu yangu ni kushumu tumbo lako ya Rasulullah. Najua naondoka katika dunia na nimesikia mwili wako ukigusana na mtu haramu kuingia katika moto wa Jahannam.
Swalieni Mtume.
Wa innama fa'altuhu, si vinginevyo nimefanya, rajaan, nilikuwa nataraji an yamussa jismi bijismika sharif, mwili wangu gusane na mwili wako mtakatifu ya Rasulullah. Wa yahfadhani rabbi bihurmatika minan nar, ili Allah nihifadhi kwa heshima yako na moto wa Jahannam. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema ala man yuhibbu an yanzura ila ahli aljanna, hakuna mmoja miongoni mwenu anaopenda muangalie mtu wa peponi. Sahaba akaambia tunapenda. Falyanzur ila hadha shakhs, basi angalieni katika sura ya huyu jamaa aliyotaka kunipiga.
Allahumma salli ala Muhammad.
Faqala almuslimun, Waislamu akasema yuqabbiluna baina ainai, mshumuni baina macho yake mawili Ukasha. Yeye kashumu tumbo la Mtume na mgongo, na yeye akashumiwa katika kichwa chake na Waislamu. Wayaquluna tuba laka nilta darajati alula, wakamwambia umefaulu, umepata daraja kubwa. Wa murafaqata Muhammad alayhi salatu wasalam fil janna, na umepata usohba na Mtume katika pepo. Allahumma yasil lana shafaatihi bi'izzatika wa jalalika ya Allah, tujalie tupate msamaha wa Mtume kwa uwezo wako. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud anasema lamma dana wafatu nabii alayhi salatu wassalam, Mtume alipokuwa anakaribia kutaka kufa, jamaana fi baiti Amina Aisha, akatuita katika nyumba ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wardaha. Thumma nadhara ilaina, kisha Mtume akatutazama, fadama'at aina, akatoa machozi. Waqala marhaban bikum rahimakumullah, akasema karibuni masahaba wangu, Allah akurehemuni. Kisha akawaambia usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumwogopa Allah, wa taati, na kumtii. Qad dana alfiragu, kifo changu kimekaribia kuwa mbali na nyinyi. Wa qaruba almungalibi ila Allah ta'ala ila aljanna almawa, na nakaribia kwenda katika pepo. Faliughassilani waliyusibu almaa alfadl ibn Abbas, faliughassilani Ali. Anasema sasa nikifa atakayenikosha ni Ali ibn Abi Talib. Ali ni katika watu wa nyumbani kwangu, yeye ndo atakayenikosha. Na Ali alipokuwa akitaka kumkosha, wanataka kufungua nguo ya Mtume, wakasikia sauti, la tarfi'u auratahu, msifunue uchi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, libaraka Sayyidina Muhammad. Kisha Abul Fadl ibn Abbas yeye atamwagia maji, wa Osama ibn Zaid, na Osama ibn Zaid kafinu thiyabi, kisha yeye ndo atakayeni kafini. Kisha Mtume akasema, na mkiniosha mtaniacha pale pale, Allah kwanza atanisalia yeye, kisha malaika, kisha nyinyi. Hakuna imamu, mimi ndo kiongozi wenu, kila mmoja atasali mmoja mmoja peke yake kunisalia mimi. Tumsaleni Mtume. Mtume akapanga akasema, atakayenisalia kisha Jibril, kisha Mikail, thumma Israfil, thumma malakul mauti ma junudi, kisha malakul mauti na majeshi wake, thumma dakhalu faujan faujan wasallu alayya, kisha nyie muingie kundi kundi mnisalie. Mtume anatoa maelekezo. Falamma sama'u firagu nabii alayhi salatu wassalam, watu waliposikia haya kuwa mtume anaondoka anakufa, Sahu, wakapiga kelele, hii ya Allah, wabaku, kisha wakalia. Waqalu ya Rasulallah, wakamwambia ewe Mtume, ya Rasulallah, anta rasuluna, wewe ni mtume wetu, wa shamaa jam'una, wewe ndo unatukusanya, wa sultanu amruna, wewe ndo unatawala mambo yetu. Idha dhahibta anna fa ila man narji'u, mambo kwetu yakiharibika tunarudi kwa nani ya Rasulullah? Sahaba wanataka wajue wanakwenda kwa nani. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, amani na rehema iwe juu yake, akasema taraktum ala alhujja wattariqatu albayda wa taraktum lakum wa'idhina natiqina wasamitin. Akasema nimekuachieni mawaidha mawili katika njia nyeupe. Mawaidha ya kwanza an-natiq, yanazungumza al-Qur'an, wasamit al-maut, mawaidha ya pili yalokaa kimya ni kifo. Mkitaka mawaidha kumbukeni an-natiq wasamit, an-natiq al-Qur'an, as-samit al-maut. Idha ashkala alaykum amran, na mkiwa mna jambo la kuzozana, farji'u ila al-Qur'ani wa sunna, rudini katika Qur'ani na sunna. Washa laiti hapo mmoja. Farji'u ila al-Qur'ani wa sunna, rudini katika Qur'ani na sunna. Wa idha qasat qulubukum bil-i'tibari ahwalul maut, na nyoyo zenu zikiwa zimekuwa ngumu, basi kumbukeni kitu kinachoitwa kifo. Mtume akafa katika mfunguo sita siku ya Jumatatu. Wamata fihi falamma kana yaumul ithnain. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kikao hicho, ilipofika siku ya Jumatatu asubuhi, thaqula maradhi, maradhi yake yakawa zaidi yamemshika. Faadhana Bilal adhanu subh, Bilali akaadhini adhana ya subuhi. Waqama bibabi rasulillah, kisha akasimama katika mlango wa Mtume. Faqala ya Rasulallah, assalamu alayka ya Rasulallah, akamwambia amani iwe juu yako ya Rasulullah. Faqalat Fatima, Fatima kajibu, inna Rasulallah mashghulun bi nafsi ya Bilal, Mtume hawezi, anashughulika na nafsi yake. Fadakhala Bilal almasjid walam yafham kalamuha, Bilali akaingia wapi? Msikitini, hajamuelewa Fatima nini kasema. Falamma asfara subha, ilipofika usubuhi tena sasa kushakucha, jaa Bilal thania, Bilali akarudi tena katika mlango wa Mtume. Bilali alipendwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika masahaba walikuwa wakiruhusiwa kwenda kwa Mtume alikuwa Bilali kuingia ndani. Waqama Bilal, Bilali akasimama mlangoni. Faqala kadhalika fasamaa rasulillahi sauta, akasikia sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala udkhul ya Bilal, Mtume akaambia ingia Bilal, inni mashghulun binafsi, mimi leo siwezi kufanya chochote, nafsi yangu ndo hivyo. Wathaqula alayhi maradhi, maradhi yamenibana sana. Ya Bilal, ewe Bilal, mur Aba Bakrin an yusalli binnas, mwambie Abu Bakar awasalishe watu. Mur Abi Bakar an yusalli binnas, mwamrishe Abu Bakar asalishe watu. Fakharaja Bilal bakian, Bilali akatoka hali ya kuwa analia. Na kwa nini asilie? Wa wadaa yadahu ala rasi wa huwa yunadi. Bilal akaika mikono yake kichwani na kwa nadi anasema, ya musibata, ewe msiba wangu, wanqata raja, matarajio yangu yameisha. Nilikuwa mtumwa, amesababisha nikatoka kwenye utumwa, nilikuwa nadhalilishwa kwa rangi yangu, akanifanya naheshimika. Wa musibata wa inqata'a raja wa inkisaru dhahra, matarajio yangu leo mgongo wangu umevunjika. Ya laitani lam talidu ummi, bora nisingezaliwa na mama yangu kama ingejua haya. Fadakhala almasjid. Hapa inaonekana sahaba mapenzi yao yalikuwa makubwa kwa Mtume. Najua Kaifa ana wa anta, mahaba yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kipenzi chetu, na sisi tunamwambia Rasulullah tunakupenda na tutashindana na masahaba, hata hatuwezi kushindana nao waliofanya, lakini tutashindana kwa sababu milango yote imefungwa, lakini mlango wa kukupenda bado uko wazi.
Allahumma salli ala
Ya Rasulullah. Faqala ya Aba Bakri, Bilal akamwambia ya Aba Bakrin, inna Rasulullah ya'muruka an tusalli bin nas, Mtume anakuambia usalishe watu. Bilal akajua la, mpaka Mtume kusema nisalishe, habari yetu kwisha sisi. Huwa mashghulun huwa mashghulun binafsi. Falamma raa Aba Bakrin mihraba Rasulillahi khaliya, Aba Bakrin alipoona ile membari ya Mtume, mihrabu ya kusalisha iko peke yake, lam yatamalak nafsa, hajaweza kuvumilia. Fasarakha sarahan, akapiga kelele, akalia kwa uchungu wa ghushi mughshiyan alai, akaanguka chini akazimia. Fadhajja almuslimuna maa, Waislamu na wao wakapiga ukelele. Fasamia an-nabi alayhi salatu wassalamu dhajijuhum, Mtume akasikia ukelele wao. Faqala ya Fatima, akamwambia ewe Fatima, ma hadha siyahu wadhajij, kelele hizi za nini? Faqalat dhajja almuslimuna lifaqdika, Waislamu wamepiga kelele kwa kukukosa kwako ya habibi ya Rasulallah. Minhum, miongoni mwao. Fadaa Rasulullahi Aliya, Mtume akamwita Ali, wal Fadl ibn Abbas, na Fadl ibn Abbas, wattaka alaihima, akamwambia nishikeni kuliani na mwingine, siwezi kuona watu wangu wanalia kwa ajili yangu, siwezi, lakini niwaridhishe. Wattaka alaihima, na akawaegemea Rasulullah awaridhishe wasahaba wake, watu wake. Leo shehe anasema nimechoka kufanya dini, leo sina nauli, leo niko na mgonjwa, leo nienda wapi? La ilaha illallah. Dini uchoki, dini uchoki. Mwenye kumpenda Rasuli hachoki, mwenye kumpenda Rasuli haumii, mwenye kumpenda Rasuli atavumilia, atavumilia ili apate mahaba ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumpenda Rasul hawezi kufanya haramu, atajizuilia kwa sababu anampenda Rasul. Mwenye kumpenda Rasul atakubali kila kitu akose mapenzi ya watoto wake na mkewe, lakini apate mapenzi ya Rasul. Rasulullah hayyun fi qulubina sallallahu alayhi wasallam, fidauka abi wa ummi ya habibi ya Rasulullah. Akatoka, fakharaja ila almasjid, na ugonjwa wake Mtume akaenda msikitini. Wasalla bihi rak'atay alfajri, akawasalisha watu raka mbili za alfajiri, min al-yawm min yawm al-ithnain, siku ya Jumatatu. Thumma walla biwajhi ila an-nas, kisha akawaelekea kwa uso wake watu. Faqala ya ma'shara almuslimin, akawaambia enyi Waislamu, antum fi wida'i llahi ta'ala wa kana fi alaikum, mimi namwachia Allah kusimamieni mambo yenu na kuhusieni bitaqwa Allahi wa ta'ati, kumcha Allah na kumtii. Fa ana mufariqu dunya, mimi naiaga dunia. Wa hadha, Mtume anaambia masahaba, wa hadha, siku ya leo, awwalu yaumi min al-akhirah, ndio siku ya mwanzo yangu ya akhira naianza. Wa akhiru yaumi min ad-dunya, ndio siku yangu ya mwanzo kuiaga dunia. Faqama wa dhahaba ila baiti, Mtume akasimama akaelekea nyumbani kwake. Fa auha Allahu ta'ala malakul maut, Allah akampa wahai malakul maut an ahbata ila habibi bi ahsani sura, akaambia ukienda kwa Mtume Muhammad kipenzi changu kwenda kutoa roho yake, nenda kwa mtu mwenye sura nzuri, usimtishe kipenzi changu. Warfiq bihi fi qabdi ruhi, Na kuwa mpole katika kuichukua roho yake. Fa in adhina laka an tadkhula, na upige hodi usiingie tu, uingie pale ambapo atakapokupa idhni. Fadkhul wa in lam yu'dhan laka fala tadkhul warji', na mtume akikataa usiingie basi rudi wewe.
اللهم صل على
Fahbat malakul maut ala surati arabi, malakul maut akajigeuza sura ya bwana mmoja mbedui mzuri. Faqala assalamu alaykum ya ahla baiti nubuwa wa ma'dinu risala. Alipofika katika mlango akasema, nakupeni amani ya Allah ewe nyumba ya mtume.
اللهم
Aadkhul, akauliza aadkhul, niingie? Faajabat Fatima, Fatima akajibu, faqalat ya Abdallah, ewe mja wa Allah, inna rasulallah mashghulun binafsi, anambia mtume hawezi kupokea mgeni wowote. Maneno hayo anasema nani? Fatima. Thumma dana thania, akapiga hodi mara ya pili akasogea. Faqala assalamu alaykum ya Rasulallah. Jibril akasema amani we juu yako ewe mtume. Wa ya ahla baiti nubuwa adkhul, enyi watu wa nyumba ya mtume niingie. Fasami alayhi salatu wassalam sauta, hapo mtume akasikia sauti ya Jibril. Faqala ya Fatima, mtume akamwambia Fatima, man ala albab, nani uko mlangoni? Faqala rajulun arabi, kuna mtu mbedui mweupe Mwarabu. Nada faqultu inna rasulallah mashghulun binafsi, nikamwambia mtume ana mambo mengi. Thumma dana thalitha, akapiga hodi mara ya tatu. Faqultu mithl, akasema mfano ule ule. Fanadhara nadhra qashi'ara jildi, yule bwana akamtizama Fatima, ule mwili wa Fatima ukaanza kutetemeka. Wa khafa qalbi, anasema moyo wangu ukaogopa. Wartada'tu faraisi wa taghayyara launi, rangi yangu pia ikabadilika. Faqala alayhi salatu wassalam, alivyomuona vile Fatima akabadilika, mtume akamwambia atadirina man huwa ya Fatima, atadrina man huwa, unamjua nani wa Fatima? Qalat la, akasema sijui. Qala alayhi salatu wassalam, mtume akasema huwa hadhihi ladhat wa gati ash-shahawat, huyo ndo anaukata utamu wa watu wote, anauvunja starehe za watu wote.
اللهم
La yakifuhu fawqahu ahad, hawezi kusimama yoyote mbele yake. Mufarriqul jamaat, huyu ndo anaufarikinisha ndugu.
اللهم
Wa mukharibu daur, na huyo ndo mwenye kuvunja majumba ya watu. Wa muammirul qubur, na ndo mwenye kuimarisha makaburi yakawa mengi. Fabakat Fatima radhiyallahu anha bukaan shadidan, Sayyidina Fatima akalia kilio kikubwa.
اللهم صل على
Faqalat ya wailata, Fatima akasema yeye majuto yangu, khatamul anbiya, mwisho wa mitume.
الله
Wa laita li mauti khatamul anbiya, kifo cha mtume. Wa musibata khairul atqiya wal inqita'u sayyidil asfiya wa hasrata, majuto yangu inqita alwahi minas sama, wahi ndo nasimama. Gad harumat alyawma min kalamika wala yasma ba'daka alyawma salamuk, anamwambia gad harumat alyawm min kalamik, kuanzia leo maneno yako sitosikia tena baba.
اللهم صل على
Wala asma'u ba'da alyawma salamuk, na wala sitosikia tena assalamu alaykum ya Fatima az-Zahra.
اللهم
Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume alipomwona mwanawe analia akamwambia la tabki, silie Fatima, fa innaki awwal ahla al-hugabi, wewe ndo mtu wa mwanzo katika watu wangu utakayenifuata Fatima, yani baada ya kufa mimi na wewe utakufa.
اللهم صل على
Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Mtume akasema udkhul ya malaku maut, ewe malaika wa mauti ingia. Fadakhala malakul maut akaingia. Faqala assalamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka. Faqala alayhi salatu wassalamu alayka salam ya malakul maut, amani iwe juu yako malakul maut. Ajita zairan am gabidha, umekuja kunitembelea au umekuja kutoa roho yangu? Faqala jitu zairan wa gabidha, nimekuja kukutembelea na pia nimekuja kutoa roho yako. In adhinta li, lakini ukinipa idhni yako ya Rasulullah, wa illa fa arji, kama si vinginevyo nitarudi ya Rasulullah.
Faqala ya malakul mauti aina tarakta Jibrila, akaambia sawa, lakini mwalimu wangu umemwacha wapi? Leo mnaheshimu mashekhe wenu, mnaheshimu walimu zenu. Anaambia utanitoa roho simuone Jibrili. Aina tarakti Jibrila, mbona umekuja peke yako? Faqala taraktuhu fi samai dunya, nimemwacha katika wingu wa dunia. Wal malaika, na malaika wengine, yu'azzunahu, wanampa pole Jibrili.
اللهم صل على
Malaika wengine wanampa pole Jibril. Falam yalbath saa hatta habata Jibril alayhi salatu wassalam, haijatimia saa Jibrili akashuka, akaingia kwa Mtume. Wajalasa inda rasi, akakaa kwenye kichwa cha Mtume. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Jibril, alam ta'lam anna al-amru qad qarub? Akaambia Jibril, hujui kama leo mimi ndo nakufa? Faqala bala ya Rasulullah. Akaambia naye najua Mtume. Qala sallallahu alayhi wasallam, bashirni mali inda Allah. Akaambia basi nipe bishara nzuri, Allah huko mimi ni naenda peponi au motoni ya Jibril? Min alkarama, nibashirie zile kheri za huko. Inna abwaba samaa qad futiha, Jibril anamwambia milango ya mbingu imefunguliwa. Wal malaikatu safu sufufan, na malaika wamepanga safu. Yantadhiruna fi samai ruhuka, mbinguni wanasubiri roho yako. Wa abwabul jinani qad futihat, na milango ya pepo imefunguliwa. Walhuru kulluha qad tazayyanat, na mahuru alaini wote wameshajipamba. Yantadhiruna liruhaka ya Muhammad, anaisubiri roho yako. Faqala sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah. Mtume akasema alhamdulillah. Thumma qala bashirni ya Jibril, kisha akamwambia nipe bishara ewe Jibril, kaifa takunu ummati yauma alqiyama, ummati wangu na wao utakuwaje siku ya kiyama ya Jibril? Kaifa takunu ummati wa ana wa anta min ummati sayyidina Muhammad, wewe faridi ummati Muhammad, wewe abshiri uko ndo ummati Muhammad, wewe sahibul mirbat saidi ummati Muhammad, wewe salimatar ummati Muhammad, na mimi dhaifu Muhammad ni ummati Muhammad. Lakini tumekukosea sana Rasulullah. Ya Rasulullah, hata katika kifo chako nalikumbuka mimi na wenzangu, lakini sisi hatukukumbuki katika starehe zetu ya Rasulullah. Ya habibi ya Rasulullah, kaifa takunu ummati yawma alqiyama, ummati wangu watakuwaje siku ya kiyama? Qala ubashiruk, akamwambia na kubishara anna Allah ta'ala qala inni haramtu aljanna ala sairi alanbiya, Allah amesema kuwa ameharamisha mitume yote kuingia peponi, hatta tadkhulaha anta wa hurmatiha ala sairi alumam, mpaka wewe uingie peponi na watu wako na wapenzi wako. Allahumma ja'alna ma'a rasulika
Mtume bwana.
hatta tadkhula ummatak, mpaka uingie ummati wako. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema alana taba qalbi wa zala ghammi. Alana taba qalbi, sasa hivi moyo wangu umetulia, wazala ghammi, na mawazo yangu yameondoka. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Mtume akasema ya malakul maut, ewe mtoa roho, udnu minni, nisogelee karibu. Fadana yualiju qabdha ruhi. Hapa ndo roho ya Mtume inatoka, na mimi siwezi kuendelea kwa muda huu, nimejitahidi, lakini kwa hapa darsa naomba mnisamehe kwa leo. Tuombeni Allah akitupa umri, inshallah kesho tutakuja kuendelea. Roho ya Mtume inatolewa hapa inshallah, ghad in kana lil umri baqiya, kesho ikiwa umri upo.